Na katika taarifa nyingine, mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai George Kinoti amewaonya wale waliovuna pale hawakupanda kuwa chuma chao ki motoni na wajitayarishe kukamatwa, huku akidai kuwa amepokea simu kadhaa kutoka kwa watu wanaotaka asiwatie mbaroni baadhi ya washukiwa. Na kama anavyotuarifu Chemutai Goin, Jaji Mkuu David Maraga ametangaza kuwa ametoa agizo kuwa kesi za ufisadi zisikizwe kila siku.
Iwapo umeshiriki ufisadi au kula vya haramu, basi jitayarishe. Mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai George Kinoti anasema vita dhidi ya ufisadi vitaendelea.
People may as well start, I mean, preparing themselves because more or less is going to be forthcoming.
Akizungumza na kituo cha Reuters, Kinoti alidai kuwa amepokea simu kutoka kwa watu wasiojulikana wakimtaka kukomesha kamata kamata ya washukiwa.
You can't call me and stop me. You can't stop me. Yeah, you can't.
Kinoti na mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji katika wiki zilizopita wameonekana kuwakamata wale walioonekana kuwa watu mashuhuri, wakiwapa Wakenya imani kuwa vita dhidi ya ufisadi vitashindwa.
It's the first DPP, I can say, who is a polished field officer. And investigations, he knows very well because he was by capacity of his responsibility. He was an investigator in as much as he was in the intelligence. He was an operational man. This guy has commanded in good operations, which even we did together.
And I think the president also has picked individuals who he believes can work together. If you look at the Inspector General, he's a colleague of mine. The EACC director was a former colleague. And we are able to sit down and agree.
Wawili hao wakisema vuta ni kuvute baina ya vitengo vya uchunguzi vimekomeshwa na sasa wanafanya kazi pamoja.
Wananchi wetu, makofi mazuri, koti lishafunguliwa sasa.
Wakati huo huo, Jaji Mkuu David Maraga akitangaza kuwa jumba la forodha limefanyiwa marekebisho ili kuwa eneo maalum pa kuendesha kesi za ufisadi.
I have given instructions that all these corruption cases, when a hearing starts, it will be heard today, tomorrow, continuously until they are finished. Kwa hivyo naomba wananchi muwe na subra, muwe na subra tafadhali.
Aliitetea idara ya mahakama kutokana na madai kuwa ilikuwa inaweka vikwazo katika vita dhidi ya ufisadi, akisema haki lazima itendeke.
If we send somebody to prison who has not been heard, that is already a miscarriage of justice.
Chemutai Goin, runinga ya Citizen.